Kumekuwa na sakata ya Mohamed Dewji kuwataka bodi aliyounda ndani ya kikosi cha Simba wajiuzulu ili aanze upya. Tatizo lipo wapi? Shaffih Dauda amebainisha, anasema tatizo la Simba ni MO anataka kuwa mmiliki. Yeye ameendelea kwa kuandika, tatizo la Simba kwa miaka yote ni Mohamed Dewji MO mwenyewe. Wakati watu wengi wanajiuliza tatizo la Simba ni nini, jibu jepesi sana, tatizo kubwa la Simba ni Mohamed Dewji MO. Lengo kubwa la huyu bwana ni kutaka kuwa mmiliki wa Simba na mara kadhaa ameshajitangaza hivyo. Habari za kuwa mwenyekezaji wa Simba kwa asilimia 49 hataki kabisa kusikia. Anatengeneza mazingira ya kupiga shoti Simba hadi lengo lake la kumiliki klabu itimie. Ifike wakati MO akubali kuwa mwekezaji wa Simba au kama vipi akaanzishe timu au anunue timu ili atimize lengo lake la kuwa mmiliki wa klabu. Anaposema kuna watu wanamkwamisha, anamaanisha wanamkwamisha kumiliki Simba na sio kuwekeza. Kama ni kuwekeza, mchakato ungekuwa umeshakamilika miaka mingi nyuma, lakini yeye anataka kuwa mmiliki zaidi ya asilimia 51. Hata uendeshaji wa timu ni kienyeji tangu mwaka 2018, huku yeye akiwa kama mmiliki na hujitambulisha hivyo kote duniani. Hii ni nukuu ya Shaffih Dauda, yeye akibainisha kutokana na sakata ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii kwamba MO Dewji amewataka bodi ambayo ameunda ndani ya kikosi cha Simba wajiuzuru. Try Again amegoma, lakini wengine wameshatangaza kujiuzuru ndani ya bodi hiyo ya Simba.